Naam, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana kwa michezo. Asante sana kwa ambaye amekwisha subscribe, kama bado hujasubscribe bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe, kisha weka alama ya kengele. Leo tumetazama Simba Day leo wakicheza na wakionyesha moja kati ya ushindani mzuri sana kutoka katika timu ya APR ya Rwanda. Kesho ni Young Africans na Red Arrows, na bila shaka utakuwa unafahamu kwamba kesho Young Africans wanacheza na Red Arrows, moja kati ya timu nzuri sana ambayo ina ushindani mzuri. Young Africans kesho atakuja na ubunifu upi? Ndio maswali mengi ambayo wananchi wengi wanajiuliza au mashabiki wengi wanajiuliza, hasa mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga, kwani leo Simba ameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho mtani wake kinamgharimu kuja na changamoto mpya kwa ajili ya kuendesha kesho tamasha lake la Yanga Day, yani siku ya wananchi, siku ya mwananchi, sio? Na juzi bana Young Africans wao walijaza uwanja na wakaandika full house kwamba wameshajaza, lakini wekundu wa Msimbazi Simba baada ya siku tatu wao walikuwa tayari wameshajaza. Kabla ya siku tatu walikuwa wameshajaza uwanja wote 60,000. Juzi I mean, Young Africans wao wakatoa taarifa kwamba wamejaza uwanja full house na umesha jaa. Hivyo kesho Young Africans wana changamoto ya kuonyesha kile ambacho wanacho kwa watani wao Simba, kwa sababu haya mashindano yamekuwa ni moja kati ya mashindano ambayo yana utofauti sana na yamekuwa na ubunifu mkubwa sana. Ukiangalia pia kuna performance nzito ambazo zitakuwepo, kuna performance ya Harmonize, lakini pia kuna surprise ya Diamondplatnumz pia ambaye atakuwepo kesho katika Yanga Day, siku ya wananchi. Hivyo Yanga sasa hivi anachoangalia ni kesho kuja na creativity ipi kwa ajili ya kuweza kumfunika mtani wake Simba. Hivyo basi Yanga kesho atakuwa na kibarua kizito kwelikweli kwa ajili ya kuweza kufanya tamasha lake liwe la tofauti, isilingane na wekundu wa Msimbazi Simba. Na kesho Yanga wana kibarua kizito cha kuweza kuwaridhisha mashabiki wake kwa sababu Simba leo wamepambana, wameweka spirit kubwa. Hivyo kesho Young Africans pia nao wanahitaji kuweka spirit kubwa. Ni hao tu kuhusiana na michezo. Asante, usiache kusubscribe.